Ninamwona Mungu anashughulika na mambo yale ambayo yamekushinda. Haleluya! Najua kabla sijaokoka yako mambo ambayo yalinishinda, japo nilikwenda kanisani nikaingia nikasali, nilipotoka nje ya lango lile, shetani alinifunga mnyororo wake akanipeleka kwenye uovu ambao ulikuwa ni mbaya sana. Lakini siku moja nikasikia habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu muumbaji. Niliposikia habari njema za Yesu wa Nazareti, na jioni ya leo nakuletea habari hizo njema. Haleluya! Nikasikia habari za Yesu. Yesu huyu ninayemhubiri, anayenipa jeuri ya kusema habari zake, amenitendea mambo makubwa ndani ya moyo wangu. Nikaenda wakati huu nikiwa kijana, kijana mbichi, nimekwenda pale mbele. Kabla sijaenda pale mbele, mhubiri akahubiri, akakaribisha watu. Nikasikia mbingu, ule uwezo wa Bwana umenishukia. Yule mhubiri akasema, njoo, kimbia wewe unayemtaka Yesu akupatie nguvu ya kushinda na mambo ambayo yamekushinda. Nikakimbia. Nilipokuwa napiga hatua ya kwanza, nikasikia nimefunguliwa, nikapokea nguvu ya kusonga mbele. Ijapo wanadamu waliniangalia na shetani akaniangalia, akasema, wewe ni handsome boy, wewe kwa nini unakwenda? Angalia, unajidharaulisha kwa mabinti na watu ambao wanakuangalia. Huwezi kuona watu watakudharau wewe, lakini mimi nikaweka masikio pamba, nikasonga mbele. Nilipofika mbele, nikampokea Yesu Kristo wa Nazareti, akayabadilisha maisha yangu, akayafinyanga maisha yangu. Kuanzia siku ile mpaka leo ninaona neema isiyo ya kawaida ndani ya maisha yangu, ndani ya moyo wangu. Ninaona nguvu isiyo ya kawaida, hata siwezi kuogopa wachawi na washirikina, kwa sababu ndani yangu yuko mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, aitwaye Yesu. Amenipa nguvu, amenipa uwezo. Jioni ya leo Yesu yuko mahali hapa, yuko karibu na moyo wako, kama alivyonisaidia mimi, anaenda kukusaidia na wewe, anaenda kukutana na maisha yako. Pengine umechanganyikiwa, umeona uchumi uende vizuri. Oh, haleluya! Ninaye Yesu hapa, nimekuletea Yesu, sio maji wala sio udongo. Nimemleta Yesu mzima mzima, aliyeumba udongo, aliyeweka maji, aliyeweka vitu vyote. Yeye ni muumbaji wako. Nimemleta. Oh, mtajioni ya leo, mwamini Yesu, mwamini Yesu. Biblia inasema chanzo cha imani utakusikia habari za Yesu, habari nzuri za Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu punga mkono namna hii, uko pamoja na mimi. Ninawapenda sana wanawake. Yule mzungu wangu wananipikia chakula kizuri, anapika mboga nzuri. Akipika mboga nzuri, wanawake ninawapongeza kwa habari ya mapishi, maana anakaangiza vizuri. Kama ni samaki anaweka nazi kidogo, anaweka na nini, bizari kidogo, anaweka yaani viungo vyote. Hapo bado haijatosha kuliwa mboga. Anachukua chumvi anaweka kidogo, anapoweka kidogo anachukua kile sijui kimwiko Hivi mnatumia mwiko huku au upawa? Eh? Hebu nyosha mkono wako hivi. Nyosha mkono wako hivi. Alafu mwingine shikilia kipawa chako au mwiko au kijiko. Koroga kwenye chungu chako sasa, unachanganya chumvi. Kisha koroga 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 koroga. Alafu unachukua kidogo naweka wapi? Alafu baadaye sasa ulimi. Akiona bado anachukua chumvi tena, anafanya nini? Anaongeza kidogo. Alafu anakoroga tena, koroga tena, koroga tena, koroga tena, alafu weka hapo. Alafu twende.